Tunaomba sana kukumbusha mradi wa Regrow. Mradi huu ni mkubwa na ni kwa ajili ya kusini. Tungeomba sana serikali iendelee kuupigania uwepo ili uendelee kutusaidia. Na ishu nyingine ambayo tungependa kuwakilisha kwako ni uwanja wa ndege wa Iringa. Uwanja wa ndege wa Iringa ukikamilika utaleta watu wengi sana. Mwaka huu watu wengi wangekutoka Dar es Salaam inakuja wanafika pale na wanakuja huku, inarahisisha sana. Pia tungependa sana tufikishe kwako kuomba, tunaendelea kupata ushirikiano kutoka Wizara ya Maliasili. Tunaomba huu ushirikiano uendelee kwa sababu hizi mbio ni za kitalii, kuvaibu na kutalii. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili tungeomba sana waendelee kuwa na sisi kwa pamoja.
Mbio hizi kwetu zinaonekana mwaka huu zimepata mafanikio makubwa ukilinganisha na mwaka jana na mwaka mwingine uliofuata, kwa sababu hii ni mwaka wa tatu, na nataka niwahakikishie mwakani kama ambavyo amenihakikishia mkuu wa mkoa, maandalizi yatakuwa makubwa zaidi, na niwahamasishe mwakani baada ya kupata matangazo ya tarehe siku ya kujitokeza tuwe wengi zaidi, na hata mie naomba nikaribishwe nije nikimbie vile vile kama nilivyokimbia mwaka huu. Ndugu wanamichezo, pamoja na maelezo haya ya msingi ya mbio zetu, Bwana Hamim Saidi Kilahama, katibu wa SWDP, alipokuja hapa alieleza mambo kadhaa ambayo yangetaka apate ufafanuzi kutoka serikalini. Moja, anataka taarifa ya serikali kuendeleza juhudi ya uhifadhi wa mto Great Ruaha. Haya yameelezwa na naibu waziri wa maliasili vizuri tu, mpango wa serikali uliosimamiwa na wizara yenye dhamana na namna ambavyo inakuja kuimarisha eneo hili. Najua ndugu zangu wakazi wa eneo hili wa tarafa ya Idodi, mmesikia mpango wa serikali wa kuimarisha hifadhi hii ambayo nyie mtakuwa wanufaika wa kwanza. Na wasihi muendelee kushirikiana na serikali katika kuweka na kutekeleza mipango yote ya serikali ya kuimarisha uhifadhi wa eneo hili. Niweze pia kuhamasisha wawekezaji wote kuendelea kuingia huku ndani na kuhifadhi kwa kujenga hoteli zaidi, maeneo makambi ya muda mfupi ambayo pia yanaweza kuwaletea manufaa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja, wadau wa utalii na serikali, tuweze kuimarisha zaidi kwenye hifadhi yetu hii ya Ruaha. Lakini mbili, alikuwa anataka tueleze tuna mpango gani wa kudhibiti mto huu kuwa na matumizi holela ambayo yanafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu wasiokuwa na nia njema. Moja, tukiwa tunajua kwamba hifadhi ya Ruaha ni alama yetu ya sehemu ambazo tutaendelea kuikumbuka wakati wote na kuimarisha. Tumeanza kuulinda mto huu kwa kuimarisha kuanzia kule kwenye chanzo cha Ihefu ambako ndiko kunatoa mtiririko wa maji yanayoingia na kutengeneza mto Ruaha. Tayari tumetengeneza GN mpya kutoka ile ya awali ambayo ilikuwa na migogoro na ilikuwa inachukua nafasi kubwa kwenye vijiji, na tumeweka mipaka mipya ili kuruhusu wananchi ambao walikuwa wanaingia kwenye hifadhi wasiingie tena, ili wapaache paendelee kupokea maji mengi yatiririke kuja kwenye mto huu, na hiyo iko kwenye wilaya ya Mbarali. Wote mtakumbuka tumeenda mara nyingi Mbarali kuona chanzo cha mto Ruaha na kuimarisha mto huu ili utiririkaji wa maji uweze kuja kwa kiwango cha kutosha. Lakini pia tumeweka utaratibu wa wale wote wanaotumia maji haya kwa shughuli mbalimbali, hasa umwagiliaji kwenye mashamba. Tumeweka utaratibu kupitia mamlaka ya bonde la mto Ruaha ili na wao watoe utaratibu wa wale wote wanaolima kwa kutumia bonde hili ili shughuli za kilimo ziendelee kwa utaalamu, lakini mto wetu usipate athari, ili na wewe uweze kutiririsha maji, ile heshima na hadhi ya mto huu iweze kuendelea. Ndugu wananchi ambao mko kwenye eneo hili, msoma risala alizungumzia namna ya kuwezesha hifadhi zote za Ruaha kuwa na mapato Ambayo inasaidia kutatua changamoto mbalimbali. Katika eneo hili serikali iko makini na inaendelea kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka. Najua alichokuwa nakieleza huyu ni kwamba hifadhi zikikusanya fedha, basi fedha zibaki kwenye hifadhi yenyewe waweze kuzitumia. Kwa utaratibu huu hatuwezi kumudu kudhibiti matumizi ya fedha zinazokusanywa, kwa sababu fedha zote zinazokusanywa ni fedha ya serikali. Kwa hiyo tunataka fedha yote ingie kwenye mfuko mkuu, alafu nyie muombe mahitaji yenu, na tunatoa. Hata wizara tumeiongezea bajeti ili iweze kuendesha hifadhi zetu kila mahitaji, kuimarisha barabara za ndani, kuimarisha ulinzi, kuongeza namna miti na maeneo mengine, lakini pia kuhakikisha kwamba wale watalii wanapata huduma stahiki ili waendelee na shughuli zao. Serikali imeongeza bajeti ya wizara hii kutoka bilioni 624 mpaka bilioni 654. Hii tunaendelea kuongeza bajeti ili tuweze kuchangia shughuli za utalii zinazoendeshwa kwenye mapori mbalimbali.